Na bwana mmoja pia akawa na msemo wake ambao akawa anaeleza kwamba katika maisha kila unalolifanya unajifanyia mwenyewe. Kwa namna gani? Anasema kwamba unapofanya jambo baya unajifanyia mwenyewe, unapofanyia watu mambo mema unajifanyia mwenyewe, maana yake unaweka akiba. Na baadhi wanaenda mbali zaidi kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kuna siku kipofu mmoja ambaye ndiye alikuwa mwenye msemo huu anatengeneza bisi zake, lakini kila akigeuza anasema kila unalolifanya unajifanyia mwenyewe. Kuna watu wakawa wanakereka. Siku moja mmoja kati ya watu waliokuwa wanakereka anaenda kusali, watoto wake akiwa amewacha nyumbani. Akapita pale akaweka sumu kwenye zile bisi, kwa sababu akiamini kwamba yule bwana angefariki kwa kula sumu, kwa sababu katika kutengeneza bisi zake alikuwa kila akigeuza anachukua bisi kidogo na onja ili kuona kama zimeiva ama la. Basi yule bwana akaweka sumu kwenye zile bisi zake za yule kipofu, akawa anaendelea na safari yake kwenda kanisani. Lakini baadaye watoto wanatoka nyumbani wanapita pale njiani wakanunua zile bisi, na zilikuwa zimebaki chache. Watoto wakala bisi na baadaye wakaanza kupata shida kutokana na ile sumu ambayo iliwekwa na baba yao. Katika kuuliza kwamba imekuwaje, wakasema wamekula bisi na bisi hizo zina sumu. Baba yake akaanza kujilaumu moyoni kwamba ni kweli, kumbe msemo huu wa huyu bwana wa kila unalolifanya unajifanyia mwenyewe, maana yake ni haya, baada ya kupata hitilafu. Hivyo ninakusihi fanya jema kwa watu wote muda wote, kwa sababu kila unalolifanya unajifanyia mwenyewe.
Karibuni Paradise Mission, shule ya watoto wadogo kabisa. Tuna elimu hapa kuanzia awali mpaka darasa la saba. Tunawakaribisha kwani nafasi za usahili zinaendelea kwa madarasa ya kujiunga darasa la kwanza pamoja na awali kwa ada nafuu kabisa. Tunapatikana Mbalizi Msalala. Karibuni sana. Tunawakaribisha kwa kuwa ada zetu ni nafuu sana. Kwa madarasa ya awali mpaka la kwanza, ada zetu hazizidi 1,500,000. Na hizi zinakava kila kitu ikiwemo tuition fee, kimaanisha ada, pamoja na chakula, pamoja na usafiri kwa watoto wa day, na pia kwa watoto wa bweni inakava kila kitu, yani vifaa, huduma ya chakula, malazi pamoja na ada. Karibuni sana. Na kwa madarasa mengine ya juu, kwa mfano la pili mpaka la saba, ada zetu hazizidi 2,200,000. Hii ni kurahisisha uendeshaji kwa kuwa madarasa haya ni ya muhimu sana. Kunakuwa na program nyingi, kwa mfano program za usiku, program za kipindi cha likizo na kadhalika. Ada zetu pia unaweza kulipa kwa awamu awamu, hatulipi moja kwa mkupuo. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye nia ya kusomesha mtoto wake ana uwezo wa kusomesha bila tatizo lolote. Kwa mfano tumeweka awamu tatu, yani quarterly, kuanzia Januari mpaka mwezi March unaweza ukalipa kiasi kadhaa, na kuanzia March mpaka Julai na Julai mpaka September. To mean that inamaanisha kwamba siku zote mzazi anaweza kulipa kuanzia awamu tatu, na kama unataka kulipa zaidi ya awamu tatu pia unaweza kufika ofisini kwa uongozi na kiongozi akakuelewa, tukakuwekea ile awamu ambazo wewe unaweza kulipa. Lakini kama shule tumekuwekea awamu tofauti tofauti kulingana na miula ya elimu ya Tanzania. Karibuni sana Paradise Mission. Tunasema elimu yetu ni fahari ya taifa letu. Karibuni sana. Mimi ni mwalimu mkuu Paradise Mission Pre and Primary School. Karibuni.